Halmashauri ya Kitaifa ya Kukabiliana na Pombe na Dawa za Kulevya imezindua mkakati wa miaka 5 unaojumuisha miongoni mwa mambo mengine uhamasishaji wa wazazi milioni 10 kuhusu malezi bora na kubuni miongozo ya mafunzo katika taasisi za masomo.
Katibu katika Wizara ya Masuala ya Usalama wa Taifa Raymond Omollo aliyezindua mkakati huo utakaotekelezwa kati ya mwaka 2023 hadi mwaka 2027 alisema shughuli hiyo itagharimu shilingi bilioni 12.
All our efforts that are geared towards addressing emerging issues within the space of alcohol and drug abuse. This plan has been carefully developed by taking cognizance of NACADA's operational environment, and it is premised on our mantra of having a nation that is free from alcohol and drug abuse.
NACADA has been executing its mandate by undertaking a number of activities that include public education and advocacy campaigns, treatment, rehabilitation and reintegration, and compliance and enforcement of alcohol and drug control laws, regulations and standards.